Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutufikisha jioni nyingine, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya fiqh. Kitabu ni Matni Abi Shujaa, fiqhi ya madhhabi ya Imamu Shafi rahimahullahu taala wa ardah. Leo biidhnillah tuko katika kitabu Swala, kitabu as-Sala. Kitabu hiki kinazungumzia masala ya swala, na kitabu Swala, kitabu kinachozungumzia masala ya swala. Swala haiwezi kuwa isipokuwa iwe na wakati. Kwa hiyo shekhe ataanza kuzungumzia nyakati za swala. Kwa hiyo ukiona hapo kwenye mabano ameandika mawaqitu swala, mawaqitu swala, nyakati za swala. Akisema nyakati za swala anakusudia nyakati za swala tano ambazo ni nyakati za swala za faradhi, na swala ndiyo faradhi mama. Swala ndiyo faradhi mama. Atakayekosa faradhi ya swala, basi na faradhi nyingine nazo amezikosa, hata kama atazitenda, lakini atakuwa amezikosa, yaani amekosa thawabu za hizo faradhi nyingine. Kwa hiyo baada ya shahadatain kinachofuata ni swala. Hadha miftahu kulli shay, swala ndio funguo wa kila kitu. Atakayetoa zaka lakini haswali, zaka haina malipo. Atakayefunga lakini haswali, funga haina malipo. Atakayekwenda haji lakini haswali, haji haina malipo. Yaani mambo yote utakayofanya, lakini kama hayakubebwa na swala, basi hayo mambo huwezi kulipwa. Kwa hiyo shekhe anasema as-salatu al-mafrudha khamsun, swala za lazima ni tano. As-salatu al-mafrudha khamsun, swala zilizo za lazima ni swala tano tu, fi yaumin wa laila, mchana na usiku. Swala tano tu ndio za lazima. Na hii alikuja Arabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, sheria naona zimekuwa nyingi, mimi siziwezi, nipe mambo ya lazima, nikiyafanya hayo nitaingia peponi. Niambie mambo ya lazima tu, mimi sunna sijui nini, mimi siwezi, nataka nifanye vitu vya lazima basi. Mtume akamwambia swali swala tano, toa zaka, funga Ramadhani, nenda haji. Yule bwana akamuuliza, hivi ndivyo alikuamrisha Mola wako? Akamwambia ndio. Hivi ndivyo alikuamrisha Mola wako? Ndio. Haya ndio ya msingi, nikiyafanya ndio, nikiyafanya nitaingia peponi ndio. Katoka pale kamwambia Mtume, sizidishi chochote katika haya, Chochote sizidishi. Wakati anaondoka Mtume anawaambia maswahaba, in sadaka hadha dakhala aljanna, ikiwa anasema kweli kwamba atayatekeleza haya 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 tu, basi itakuwa sababu ya kuingia wapi? Sababu ya kuingia janna. Manake pepo ni kama vile unaitokesha, sababu ya kuingia janna. Kwa hiyo swala hizi tano ndio swala za faradhi. Sahaba huyu kasema mimi siongezi wala sipunguzi, mimi napiga swala zangu tano, nafunga Ramadhani aina sita tushawali, sitaki siniambie mimi mambo haya mimi siyawezi. Kamwambia mimi naona mambo yamekuwa mengi, niachie tu muhimu nifanye basi, lakini aniingize peponi basi. Kamwambia yale muhimu basi, mambo yamekwisha. Kwa hiyo Shekhe anasema as-salatu mafurudatu khams, swala zilizofaradhishwa ni tano. Ya kwanza Shekhe anasema dhuhur, ni swala ya dhuhuri. Kwa kawaida swala zinaanza kuhesabiwa alfajiri, lakini vitabu vya fiqh vinaanza kuitaja swala ya dhuhuri. Kwa nini? Kwa nini hawaanze alfajiri? Au kwa nini hawaanzi magharibi wakati siku inapinduka? Kwa nini swala anaanza adhuhuri? Vitabu vyote vya fiqh vinaanza adhuhuri kwa kufuata namna alivyokuja Jibril kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za swala. Tujue wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ameifuata mbingu ya saba, ndiko ilikwenda kufaradhishwa, na zilikuwa ziwe swala 50. Yaani ilikuwa kwa siku sisi tuswali swala 50. Lakini amekwenda karudi, kakutana na Nabii Musa akamuuliza, umefaradhishwa sala ngapi kwa umma wako? Akamwambia 50. Akamwambia we kijana, mimi nimekaa na watu huko kabla yako, wamenisumbua sana, hawaziwezi, kaombe takhfifu. Karudi kwa Mola wake, kamwambia hawaziwezi umma wangu, naomba upunguze. Zikapunguzwa 5, karudi tena 5, karudi tena 5, karudi tena 5, mpaka anafika wa Nabii Musa, anamwambia zimebaki ngapi? Anamwambia akanipunguzia, zimebaki 5. Akamwambia nenda rudi tena, mwambia kupunguzia. Akasema tena hapa mimi uso umeumbwa haya huko tena sirudi. Kwa hiyo zikabaki swala 5, lakini thawabu za swala 50. Lakini kule hakupewa nyakati, kapewa swala 5 faradhi, wakati hakupewa. Kwa hiyo nyakati za swala kateremka Jibrilu sasa kuja kumfahamisha Mtume nyakati za hizo swala 5. Sasa wakati wa kwanza ambao kateremka Jibrilu ulikuwa wakati wa swala ya dhuhuri. Kwa hiyo vile alivyoshuka Jibrilu kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za swala, na wanazuoni wa fiqh wameanza hapo hapo. Madhali Jibril aliteremka adhuhuri, basi na wao swala wakaianza ya adhuhuri. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo siku ya kwanza Jibril aliteremka mwanzo wa adhuhuri akamswalisha Mtume namna ya kuswali adhuhuri. Sawa? Siku hiyo hiyo akaja mwanzo kabisa wa alasiri. Siku hiyo hiyo akaja mwanzo kabisa wa magharibi. Siku hiyo hiyo akaja mwanzo wa swala ya Isha, na siku hiyo hiyo akaja mwanzo wa swala ya alfajiri. Siku ya pili akaja adhuhuri, taimu ya mwisho.
Jana alikuja taimu ya kwanza, leo kaja taimu ya mwisho. Akamwambia Mtume, unaona time niliyokuja jana ni ya mwanzo, na hii time nimekuja leo ni ya mwisho. Katikati hapa hapa, katikati hapa, huu wote ni wakati wa kuiswali hiyo swala, kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipokuja leo. Hapa katikati hapa ni wakati wa swala ya nini? Ya dhuhuri. Hivyo hivyo akamwambia alasiri kaja nayo wakati wa mwisho, na magharibi kaja wakati wa mwisho, na isha kaja wakati wa mwisho, na alfajiri kaja wakati wa mwisho. Akaambia taimu mbili nilizokuja katika kila swala, katikati ya hizo taimu ndio taimu ya kuiswali hiyo swala yenyewe. Kwa hiyo kamuonyesha mwanzo na mwisho, na hichi ndio ambacho atakachokitaja shekhe kwenye somo la swala, ndio kitu cha kwanza atakachokitaja. Anasema dhuhur, adhuhuri, sawa. Qala an-Nawawi, Imamu Nawawi anasema kwa nini imeitwa adhuhuri? Anasema sumiyat bidhalika liannaha dhahiratu wasta an-nahar. Anasema imeitwa adhuhuri kwa sababu swala yenyewe iko katikati ya mchana, yani imedhihirika, yani iko sehemu ya wazi, yani mchana kweupe. Sijui tumeelewana? Imeitwa dhuhuri kwa sababu inasaliwa katikati ya mchana, na katikati ya mchana kuna kiza? Katikati ya mchana hakuna kiza. Yaani swala inaswaliwa dhahiri shahiri, inaswaliwa mchana uliokolea, ndio maana yake. Kwa hiyo iko wazi, ni sio swala ambayo imejificha, ni swala iko wazi sana, kwa sababu inaswaliwa katikati ya mchana. Haya ni maneno ya Imamu An-Nawawi. Sasa swala ya dhuhuri, shekhe anasema wa awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wa sala ya dhuhuri, mwanzo kabisa, zawalu shamsi, sawa, ni pale jua litakapopinduka. Jua likiwa halijapinduka, liko asubuhi huku, likikupiga linatengeneza kivuli kinaelekea magharibi, mashariki. Jua likiwa mashariki, kivuli chako au kivuli cha mti kinakuwa kiko magharibi, sawa. Kwa hiyo kadiri jua linavyopanda na chenyewe kinapungua, kadiri jua linavyopanda kinapungua kivuli, kadiri jua linavyopanda kinapungua kivuli, kinapungua, kinapungua mpaka jua linafika katikati, kile kivuli kinakuwa kimekuzunguka pale katikati. Jua likiwa kati, sina kupiga utosini, Waswahili wanasema jua la utosi. Kwa hiyo jua likiwa la utosi, kivuli hakiko mashariki wala hakiko magharibi, kivuli kimekuzunguka pale, kiko chini yako kabisa hapa, sawa. Sasa zawali inaitwaje? Zawali ni kwamba ili jua likipinduka, likishatoka pale katikati, likielemea upande wa magharibi, zala dhillun, kivuli kinahama kutoka huku magharibi kilipokuwa kinarudi wapi? Kwa sababu jua linaanza kukupiga upande huu. Sasa shekhe anasema zawalu shams ni jua kutoka katikati hapa likaanza kuelemea upande wa magharibi, hii inaitwa zawali. Anasema huu ndio wakati wa kwanza wa swala ya dhuhuri. Ukiona tu jua sasa linakupiga upande huu, kivuli kimetoka hapa katikati kikasogea kidogo, basi huo ndio mwanzo wakati wa dhuhuri. Sisi tumeelewa? Hatuna ubao hapa tungechora. Sasa ukisimama jua likiwa katikati, kivuli kimekuzunguka, Ukiona kivuli baada ya kukuzunguka kimeanza kupitiliza kidogo kutoka pale kwenye mzunguko, kimesogea kidogo tu, tayari wakati wa kwanza wa dhuhuri umeingia. Sasa hii ndio inaitwa zawali. Kivuli kikisogea kidogo tu kutoka usawa wa katikati kikaelekea mashariki kidogo tu, basi huo ndio mwanzo wa wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo uwe na saa au usiwe na saa, ujue huo ndio mwanzo wakati wa dhuhuri. Anasema wa akhiruhu, na mwisho, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, mwisho wa swala ya dhuhuri ni kivuli kivutike mpaka kiwe sawa na hicho kitu. Sawa? Yaani mwisho wa swala ya dhuhuri, ukichukua ili chupa ukiliweka juani namna hivi, sawa, urefu wa chupa na urefu wa kivuli viwe sawa. Yaani hapa kivuli kilipoishia, ukiangusha hivi chupa hapa, urefu wa kivuli na urefu wa chupa vikiwa sawa, ndio mwisho wa swala ya nini? Ya dhuhuri. Sawa? Kwa hiyo toka kivuli kilipoanza hapa kidogo, mwanzo wa swala ya dhuhuri, mpaka kivutike kiwe sawa na ulichosimamisha juani, au hata kama ni wewe umesimama juani, ukisimama hivi juani, ukitazama kivuli chako, urefu wa kivuli chako ukipima na urefu wako wewe mwenyewe vikawa sawa, ujue ndio wakati wa dhuhuri umefanya nini? Umeisha. Tumeelewana jamani? Tunapewa vipimo hapa. Zamani kulikuwa hakuna simu, kulikuwa hakuna saa, kulikuwa hakuna dira. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua nyakati kwa kupitia kivuli cha jua, na kama hakuna jua, watu walikuwa wanajitahidi, yaani watu walikuwa wameweka alama zao, sawa. Kuna wengine alama ni jogoo. Mtu akisikia jogoo huyo anawika, anajua hiyo saa 5, anajua, anakadiria pale, bado masaa mawili tu adhuhuri, maana mvua inanyesha, jua hakuna. Sisi tumeelewana? Kila mtu alikuwa na alama yake kama hakuna jua. Lakini mtu ambaye jua hakuna na alama hana, huyu sasa atajitahidi kufikiria kwamba kwa kiwango hiki toka ulivyokucha mpaka saa hizi, naamini kwamba adhuhuri itakuwa imeingia. Anatawadha, anaswali. Haya mambo yapo. Kuna mtu anatiwa selo, ajui asubuhi wala ajui jioni wala ajui usiku. Tutamwambia huyu asiswali, ataswali. Sisi tumeelewana? Ataswali, lakini swala atajuaje wakati na yeye hana saa wala nini? Atajaribu kuuliza watu mle ndani wenye khibra ambao wanajua, labda ni wenyeji mle ndani, kawakuta wako siku nyingi. Jamani, nyie mnakadiria saa hizi ni saa ngapi? Kwa muda huu bwana, huu utakuwa saa hizi ni saa fulani. Kwa hiyo akimwambia ataswali. Hakupata mtu wa kumweleza, atajitahidi ye mwenyewe. Sawa? Ikiwa kapatia fabiha wa neema, lakini ikitokea kajitahidi akaswali kabla ya wakati, kajitahidi mwenyewe lakini kaswali saa 5, anakuja bwana jela pale anawaambia saa hizi ni saa 5, mnatakiwa mtoke.
Mimi nishaswali ya dhuhuri. Itamlazimu muda ukifika aswali tena, itamlazimu muda ukifika aswali tena. Sawa sawa na mtu hivyo hivyo yuko jela, yuko sehemu ambaye haelewi maskini, mwezi wa Ramadhani ajui Ramadhani ni mwezi gani, atauliza, atajitahidi, atafunga. Ikiwa kafunga kapatia Ramadhani, fabiha wa nini. Kafunga kabla ya Ramadhani, mwenyewe akajua ni Ramadhani, yeye anafunga, kamaliza kufunga, kumbe ni Rajab. Baada ya mwezi mmoja na nusu anasikia jamani, kuna futari za wafungwa kuna futari za wafungwa, Ramadhani imeingia. Na yeye kishamaliza kufunga, itamlazimu afunge tena, itamlazimu afunge tena, itamlazimu afunge tena. Lakini akiswali mtu nje, yani muda ushapita au akafunga muda ushapita, halazimiki kurudia tena. Kwa mfano mtu yeye anataka kuswali ya dhuhuri, matokeo yake kajikuta anaswali wakati wa alasiri, ndio anaswali ya dhuhuri. Anakuja kuuliza, anaambia huu wakati wa alasiri, yeye ndo kasali ya dhuhuri, basi imepita hiyo. Au mtu alifunga baada ya Ramadhani, sawa, watu wameshafunga Ramadhani, yeye hana habari, amekuja kupata taarifa watu wamemaliza mwezi uliopita na yeye ndo kamaliza mwezi huu, yeye hatorudia tena. Utarudia ukiswali kabla ya wakati, ukifunga kabla ya mwezi wa saumu, hii utarudia. Lakini ukifunga baada, huwezi kurudia tena. Nafikiri nimeeleweka hapo. Kwa hiyo wa akhiruhu idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu, ikiwa mwisho wa wakati wa swala ya dhuhuri ni pale itakapofikia kivuli cha kila kitu kinafanana na hicho kitu kwa urefu, huo utakuwa ni mwisho wa swala ya dhuhuri. Anasema baada dhilli zawali, baada dhilli azawali, baada ya kivuli kile cha zawali. Kwa hiyo utapima kivuli kikiwa sawa na wewe, sawa, kikaongezeka kidogo cha dhillu zawali kile, basi wakati wa dhuhuri umekwisha.